Kwa kutupa Wanyama ambaye amesimama na sisi kidete na kwa maendeleo ya hapa Webuye West tumeshirikiana pamoja na yeye. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaambie hivi, tulikubaliana tutatengeneza serikali ya Kenya ambayo itafanya kazi kwa Wakenya wote. Tumekubaliana, na ndio sababu wakati tunajenga barabara za Kenya tukasema lazima tujenge barabara za Bungoma. Ndio sababu hiyo tukajenga barabara ya kutoka hapo Musikoma kwenda mpaka kule Mungati, si namna hiyo? Hiyo barabara karibu tunakamilisha. Tukaenda tukaanzisha barabara kutoka Ruaraka kule mwisho kwa boda, sasa imefika Chwele. Tukaanzisha barabara ingine kutoka Kapsokwony imeenda mpaka Chepkube kule boda. Kweli ama si kweli? Tumepanga na county government tukaanza barabara ya kutoka Misikhu kwenda mpaka Brigadier. Leo mi nawaambia hiyo barabara kutoka Brigadier tutatengeneza mpaka ifike Uasin Gishu kule Matunda. Tunaelewana? Tunaelewana? Lakini bado tuko na deni yenu ya barabara ya lami. Tuko na karibu kilomita 150 mpya, na mimi nimekubaliana na Dan ya kwamba kati ya hiyo barabara kilomita 40 tutaweka hapa Webuye West. Tumekubaliana? Jambo la tatu, tumekubaliana vile vile wakati tunaunganisha stima za Kenya, lazima tuunganishe stima ya watu wa Webuye. Tulianza 2013, watu walikuwa na stima hapa Bungoma walikuwa watu 17,000, lakini leo tumefikisha watu 130,000 ambao wako na stima. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa? Mnanielewa? Tulikubali ile ya kwamba wakati tunapanga elimu ya watoto wetu wa Kenya, lazima tupange elimu ya vijana wa hapa Bungoma, na ndiyo sababu tumejenga technical training colleges tano mpya hapa Bungoma County. Hapa Webuye West tumekamilisha Technical Training College, tumeweka karibu shilingi milioni 100. Kule Webuye, kule mambo ya Mount Elgon tumekamilisha TTI. Kwa Waluke huyu kule Sirisia tumekamilisha TTI. Kwa Mabonga tunajenga Technical Training College. Nyinyi mnanielewa? Na vile vile nimetoka Tongaren, tumejenga Technical Training College ya Tongaren na imekamilika. Watu wa hapa Bungoma tunaelewana? Hapa katika hospitali yenu ya Bungoma ile ya referral tumeweka equipment ya karibu milioni 500 ndio watu wa hapa wasisafiri kwenda Eldoret ama kwenda Kisumu, muweze kupata matibabu katika hospitali yenu ya Bungoma. Na hospitali pia ya Webuye tumeweka equipment ya karibu shilingi milioni 200 kusaidia watu wa Webuye na Bungoma, msije mnakuja Eldoret kufanya referral. Kama una Eldoret, utafute Eldoret, utafute date, utafute rafiki, lakini mambo ya matibabu ipatikane hapa Bungoma. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana. Lakini leo nimekuja hapa, watu Webuye West, watu wa Muhe, nimekuja hapa kuwauliza, si mnajua mwaka huu tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Nyinyi watu wa Muhe mko tayari?
Watu wa Webuye West, mko tayari tuunde serikali ya mwaka huu? Na mimi nataka munisikize vizuri. Hii serikali tunaunda mwaka huu ni serikali inaelewa lugha ya mtu mdogo. Hatuwezi kutengeneza serikali ya mabwenyenye tena. Hii serikali tunatengeneza serikali inaelewa lugha ya mama mboga, inaelewa lugha ya bodaboda, inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Nyinyi mnanielewa? Sasa mi nataka niwaulize, si mnasikia eti kuna watu wachache wameenda kuketi chini Nairobi kwa hoteli ya Safari Park, watu 50, ati kwa sababu wako na pesa, ati wameenda kupanga na kutengeneza interview ati nani atakuwa kiongozi wa Kenya. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Webuye West, mimi nataka niwaulize, kuna watu mlituma huko Safari Park ati waende wafanye interview nani atakuwa rais wa Kenya? Kuna mtu mlituma kule Safari Park Nairobi? Wenye kuamua nani atakuwa kiongozi wa Kenya ni wale wako Safari Park ama ni nyinyi? Ndio kuamua? Ni nyinyi ndio kusema? Sasa kwa sababu kuna kiburi, dharau, ati kwa sababu wako na pesa wanaenda kuketi chini Nairobi, ati wanataka kutuamulia ati nani kiongozi wetu. Na mwaka huu ndio mwaka wa kukomesha madharau na kiburi. Hawa watu wameketi wakituamulia viongozi, mwaka huu watajua hawajui. Ama mnasemaje watu wa Webuye? Mimi nataka niulize nyinyi, tukiruhusu hawa watu na kiburi na madharau ati watuamulie nani kiongozi wetu, si mwisho watakuja hapa watuseme ati sisi ni watu bure, ati watuambie tupatie hawa bibi aliye watoto? Ah, hii watu bwana wakwende kabisa. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Watu wa Webuye tunakubaliana? Hawa watu tutakomesha hii kiburi na madharau ama hatutakomesha? Si tutakomesha mwaka huu? Si tutakomesha mwaka huu? Na tunataka hawa mabwenyenye wajue, hata kama wako na mabilioni kwa akaunti zao, kura yao ni moja kama ya mama mboga hapa Mugwe. Ama namna gani? Si kila mtu ako na kura moja? Si hawa watu watawacha kiburi na madharau? Tunaelewana watu wa hapa Webuye ama hatuelewani? Tunakubaliana ya kwamba madharau na kiburi tutakomesha mwaka huu? Na ndio mimi nataka niwaambie, kwa sababu wameenda kutengeneza ati kibaraka wao, ati wamefanyia yeye interview, alafu wametuma kwetu ati sisi tuchague huyo kibaraka wao, ati wameambia yeye alinde mali yao, ati huyo kibaraka wao anasema ajenda yake ya kwanza, ati ajenda yake ya kwanza ni kubadilisha katiba, atengeneze rais bepari, ule ambaye ako na uwezo ya kusimamia bunge na kusimamia mahakama na kusimamia executive. Mimi nataka niwaulize, mnataka rais mfanyikazi ama mnataka rais mfalme? Si mnataka rais mfanyikazi? Mnataka rais mfanyikazi? Hawa watu wanataka kututengenezea rais mfalme, ati mtu ya kuimbiwa na kuabudiwa na kupigiwa makofi. Sisi tunataka tuwaambie, hatutakubali watu wachache watuchagulie kiongozi wetu. Hatutakubali rais mfalme, tunataka rais mfanyikazi. Hatutakubali ati hawa vijana wetu, ati yule mtu ya kitendawili anasema ati atawanyamazisha na handouts, kila mtu apatiwe handouts kidogo kidogo. Nyinyi vijana mnataka handout ama mnataka kazi? Mnataka handout ama mnataka kazi? Ndio mimi nataka munisikize kwa makini. Mwaka huu Tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana hawa. Hiyo mambo ya handouts ni mambo ya upuzi. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka niwaambie vile tulikuwa tumepanga ndani ya, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira vijana wetu kwanza. Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili, tunasema kazi kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali biashara biashara kubwa. Nyinyi mnanielewa? Asilimia 80 ya biashara zote Kenya inafanywa na hawa watu wa chini, hawa watu wadogo wadogo hawa. Na shida ya hawa watu wadogo wadogo na mahali ya kupata pesa ya kuendesha biashara yao. Wakitaka kwenda kukopa pesa, yule anakupatia 1,000, anakuambia jioni urudishe hiyo 1,200 juu yake. Kuna biashara utafanya kazi namna hiyo upate 20% per day? Wale wengine wakijaribu kukopa pesa wanakopa kwa Fuliza. Fuliza imezamisha wananchi wengi CR. Mimi nina ya kitendawili akilalamika ati, "Oh, William Ruto amepatia milioni 1 kwa bodaboda, sijui amepatia milioni 1 kwa mama mboga." Mimi nataka niwaambie bwana kitendawili, wacha kucomplain mambo ya milioni 1 nimepatia bodaboda. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo. Nyinyi mnanielewa? Wawache kulalamikia 1 million. This year tunaweka pesa ya serikali 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo wadogo, kwani watadu? Sijui kama tunaelewana. Watu hapa Webuye tunaelewana? Kwa sababu Kenya hii siyo yao peke yao. Kenya hii ni ya Wakenya milioni 50, na hatuwezi kuendelea na mfumo wa uchumi ambayo inawafaidi watu wachache, inawaanganisha watu ni. Na nasema wanataka vile huyo kibaraka wao walizungumza na mabwenyenye ati waendelee na ile trickle down economic model ya kufaidi wale mabwenyenye wachache, hawa wananchi wengi wabaki na umaskini, ati hawa vijana wetu wapatiwe handouts ndio wanyamaze. Mi nauliza, sijui kama tunaelewana, tunakubaliana? Ndio mimi ninasema uchumi mwaka huu tunaibadilisha. Tunaelewana? Ile trickle down imefaidi watu wachache na wananchi wengi wanahangaika huku chini. Safari hii tunabadilisha uchumi, inakuwa bottom up. Si namna hiyo? Safari hii hatuanzi na kampuni kubwa, hatuanzi na wale wanajulikana, hatuanzi na wale wako juu. Safari hii tunaanza na hapa chini. Ama namna gani jameni? Ama mnasemaje watu wa Webuye? Mnataka tuendelee kupanga na juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tuanze na chini ndio tupange ajira ya hawa vijana hapa chini, ndio tupange biashara ya mama mboga, bodaboda na hao wa chini hapa chini, ndio tupange kilimo ili tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa hapa chini. Mnasema tuanze chini alafu tuende juu? Tuanze hapa bottom, hapa bottom, alafu tuende up, bottom alafu up, yani bottom up. Watu wa bottom up, nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Tunaelewana? Ndio hawa watu safari hii mwaka huu watajua hawajui. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? Na ndio mimi nataka niwaulize watu wa hapa Webuye, watu wa Muhe, eh?
Mimi nataka niwaulize mambo matatu peke yake. Swali ya kwanza, mimi nataka niwaulize nyinyi, Kitendawili na wale wamempanga wanasema wanataka wabadilishe katiba, watengeneze rais bepari, watengeneze vyeo ya viongozi, watengeneze mamlaka ya viongozi. Sisi tumewaambia mamlaka, vyeo, katiba ya viongozi itangoja mpaka tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana. Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, uchumi kwanza, uchumi kwanza. Jambo la pili, wamekuwa wakitupangia mambo ya trickle down economic model ambayo inaanzia juu, ati hawa wa chini wangojee. Mnataka tuendelee na hiyo ama tupindue tuanze na huku chini? Tuanze na huku chini. Mnasema tuanze na huku chini, bottom alafu up. Wapi watu wa bottom up? Hawa nione watu wa bottom up. Swali ya tatu, swali ya tatu, si mnajua tunashindana na hawa wadosi wengine, bwana Kitendawili na wale wengine wa katikati watermelon, si mnajua tunashindana na wao? Na mimi nataka niwaulize, si bwana Kitendawili alikuwa prime minister? Si ule watermelon alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya kuongoza hapa Webuye, hapa Kakamega, hapa Bungoma? Mi nauliza nyinyi, mimi nikiwa deputy president nimekuja kuanzisha barabara ya kutoka hapa Musikoma kwenda Buyofu kwenda mpaka Mungati, imejengwa, imewekwa lami. Nimeenda kuanzisha ile ya Lwakhakha, imefika Chwele. Nimeenda kuanzisha ya Kapsokwony, imefika Chepkube. Nimepanga mambo ya TTI, tumejenga mpaka yenu ya Webuye West, tumejenga tano hapa Bungoma. Sitima tumetoa watu 17,000, saa hii tumefika watu 130,000. Hospitali yenu ya Webuye hapa tumeweka equipment ya 200 million. Ya kule Bungoma tumeweka equipment ya 500 million. Mi nataka niwaulize, kazi ya hawa watu wengine mimi nashindana na wao hapa Bungoma iko wapi? Mumesikia barabara yote bwana Kitendawili alipanga ikajengwa? Mulisikia mambo ya stima, ule mtu ya katikati amepanga chochote? Mimi nauliza nyinyi, mutapatia mtu kazi mwenye kazi yake inaonekana ama mutapatia mtu ya tibi na ria? Eh? Kura yenu ni ya hasla ama ya kitendawili? Kura yenu ni ya hasla ama kitendawili? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Sasa watu wa Webuye na watu wa Bungoma, sasa unajua hawa watu tumewashinda pande zote. Tuko na sera, hawana sera. Tuko na mpango ya bottom up, hawana mpango. Tuko na chama ya UDA ya kuunganisha Wakenya wote, yao imezimia. Tuko na mambo ya kupanga Wakenya, hawana. Ati ile wamebaki nayo sasa ni propaganda peke yake. Simulisikia ule mzee wa nyororo, ule anaweka nyororo kwa shingo, alikuwa anasema ati mimi siwezi kufika kwa debe. Si alikuwa anasema Ruto hawezi kufika kwa debe? Lakini sasa wamebadilisha hiyo propaganda tena. Saa hizi wamesema ati Ruto atafika kwa debe, ati hata atashinda, lakini deep state na system sijui na nani ati watazuia mimi nisitangazwe kama rais. Sasa mi nauliza nyinyi watu wa Muhe, mimi nauliza nyinyi watu wa Webuye, nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Nyinyi mkiniona hivi, sikizeni, mimi nikisimama hapa, sawa sawa, mimi nikisimama hapa, mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Kama kuna deep state, mimi najua deep state. Kama kuna system, mimi najua system. Mimi nauliza nyinyi, si tulishindana na wao watu wa handshake kule Msambweni? Si tuliwashinda? Si tulishindana na wao Juja? Si tuliwashinda? Si tulishindana na wao Kiambu pale Kiambaa? Si tuliwashinda? Hii ya mwezi wa 8 tutawashinda asubuhi na mapema, na hakuna kitu watafanya. Nyinyi mnanisikia? Hakuna kitu watafanya. Sijui kama tunaelewana. Hawa ni watu bure, watu wa porojo tu na kitendawili na bure. Hakuna kitu watafanya, kwa sababu wa kuamua ni nyinyi wananchi. Kura yenu ndio itaamua. Wachana na upuzi na ujinga wa deep state na system. Nyinyi mnanielewa watu wa Bungoma? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Ndio mimi nataka niwaeleze. Safari hii jameni, mimi nawauliza, tuko na nafasi ya kipekee ya kutengeneza serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Na ndio mnaona hao watu wote wanakasirika na mimi, ati kwa sababu wanasema nimekuja kuchochea hawa watu wa chini waelewe vile mambo inavyokuwa. Mimi nataka niwaambie, hakuna mtu nimechochea hapa chini. Nimesema kazi ni kazi. Ama namna gani? Tunaelewana? Na nimesema kila mmoja wetu wako na haki, na tutatengeneza Kenya yenye tutaondoa kiburi, tutaondoa madharau, tutatengeneza Kenya ambayo kila Mkenya anaheshimika na Kenya ya usawa. Ama namna gani, watu wangu wa Webuye? Tumekubaliana? Na mimi sina shida na mtu. Si namna hiyo? Si mimi nilisaidia huyu bwana Kitendawili? Si mimi ndio nilifanyia yeye campaign 2007 mpaka akakuwa prime minister? Si mimi nimesaidia Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais mara mbili? Sasa wananidai nini? Mimi nimesema safari hii mimi nasaidia hawa wa chini hawa. Hawa wa chini hawa. Mpaka hawa mahasla, mwenye hana kazi apate kazi. Mwenye biashara yake ni kidogo, biashara yake inuke. Mwenye kilimo yake iko hafifu, tupange kilimo ili kila mtu apate pesa kwa mfuko. Ama namna gani? Hiyo ndio Kenya sisi tunatafuta. Nyinyi mnanielewa? Watu wa Muhee, jameni, mimi nimekuja kuwapatia maneno hii mapema na mchana, tuelewane. Sisi ni watu wazima. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana? Tunaunda hii serikali mwaka huu. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Niko hapa na muungwana anaitwa John Waluke. Salimia watu wa hapa Muke.
Asangali. Harambee! Nataka hiyo sauti mkubwa isikie ikiwa huko Ndalo. Harambee! Basi, Your Excellency, sisi tumekuja hapa. Muache kelele msikie. Dani anakuja, tumemuona. Mheshimiwa Dani, karibu, karibu, karibu hapa. Aya, mala khuyokela lio ino malobe mwawulile. Aya, harambee! Esauti yo mwami sawulile ta. Harambee! UDA! Basi, Your Excellency, sisi tumekuja hapa kwa wewe, umekuja kwa ajili ya hawa wananchi ya chini, ya maisha ya chini. Na kubaliana na wewe, Your Excellency, maisha ya wananchi, maisha ya vitu imeenda juu sana. Wananchi hawa ukiangalia wamama mwaka inaisha hata hawajawahi kukunywa hata chai ya Christmas. Si ni kweli?
Sasa mtu ile anashughulikia maisha yetu ni huyu huyu William, huyu huyu. Na Kenya hii tuko na bahati sisi kupata kiongozi ambaye anajua mwananchi wa chini anaumia. Efwe nekhubabolela khuli khupa chikura, tengeneza kura yako bila kumiss. Tunataka by saa 4 kura inajulikanayo kufikia saa 4. Saa 4 na 15 William Ruto ako State House. Your Excellency, mvua imekuja, bei ya mbolea imepanda, sasa ni shilingi 5,000. Hawa wananchi sijui watanunua mbolea namna gani. Namwe muli ne chisendi che mbolea? Nesina nekhendo mamala mwasilile busa. Tunataka hawa wananchi, Your Excellency, ukikuwa rais, bei ya mbolea ishuke mpaka shilingi 2,000. Khupakho chindayi khulole. Khupakho lundi. Bali nende Ruto, bali nende Ruto, nenye mbone, nenye mbone, nenye mbone, nenye mbone, nenye mbone. Harambee! UDA! Cha noli nomulosi wo jioni, noli nomusakhulu, bola oli kumwoyo kwenyile nanu? Kumwoyo kwenyile nanu? Huyu tu ndiye ataokoa mwananchi wa Kenya. Nocha Mandera bali Ruto. Nocha Lamu baloma bali Ruto. Nocha Kwale bali Ruto. Nocha hata Migori baloma bali Ruto. Kila pahali. Nefwefwe khukhape kura. Nataka mukemee mtu anaitwa Eugene. Huyo ndiye mkora anatumika. Eugene ndio mkora ambaye anatumika. Can you imagine waziri wa defense? Na hapa Webuye aliandika mtoto mmoja peke yake. Na Matiang'i anaandika watoto 500 kupeleka Kisii. Kwani huyo mtu mko naye kwa njia gani? Na amefukuzwa kwao Kitale, Trans Nzoia, sasa anaishi hapa Webuye hapa hii. Pan paper hapa. Badala arudi akae huko kwao. Wangapi wanasema arudi Trans Nzoia asiharibu maisha yetu? Eugene arudi Trans Nzoia aende kwao, maisha yao amalizie huko. Harambee! Tani karibu, tani karibu. Oh.
Tuko na mwenye boma sasa.
Ameingia, unajua. Ndikhesie nono, nahotilili.
Mulembe! Mulembe swa! Mulembe mia! Muli moyo? Mwasimile omukeni? Khuli naye alala? Mulamupila kura? The fifth president of Kenya. I want to confirm to you today that you are in Webuye West, Misikhu Ward, Sirende location. Tunasema karibu. Hawa wangwana wote hawatuishi hata siku moja. So wewe ukirudi kule Sugoi, hapo baadaye ni kuniambia tu, sisi tuanze safari polepole, tukuje tukusalamie na hawa wangwana na mambo yao itakuwa sawa sawa. Bandu befwe, ese nenya khumubolela sindu silala. Omundu kechile khusibala khuno mukora bali kwesule. Omundu uli broker. Kecha nabe abandu omwene sekemilekho endebe yosi yosi ta. Kenya keme khumikongo kefwe ne khumabeka kefwe, mala bali akhuyile Ebunyolo. Ebunyolo enywe mucha lundi? Ebunyolo mucha? Sebapilayo Wetang'ula likuma? Mala omundu yuno niye wabolela Wetang'ula ali rura ebundu iyo, ali balakhupilayo likuma. Sekali kario? Khane kabolelanga Wetang'ula arureyo, ne niye akhola ariena? Mulamulondakho? Khuli alala. Nenya sime babasyange babechile. Na fifth president, Hapa kabla sijamaliza, niko na sitting MCA anaitwa Jack Kawa, my MCA wa Bokoli. Ameweka vitu kwa fimbo, ametoka Ford Kenya, ameingia UDA kirasmi. Mheshimiwa Kawa, kuja usalimia hao wananchi ndio nimalize, ndio niite mchungaji kidogo.
Asante mheshimiwa mbunge wangu, Your Excellency, the fifth President of Republic of Kenya, Mheshimiwa Ruto. Karibu Webuye West, karibu Bungoma, karibu Bokoli. Naitwa Jack Kawa. This is my second term kama MCA. 2013 KANU, 2017 Ford Kenya, 2022 bila shaka umejua. Your Excellency, nataka nikuombe kupitia kwa Mwenyezi Mungu, unaenda kupita kura. Your Excellency, ukipita kura, kitu cha kwanza kushika roho yangu, lami kutoka Matisi mpaka Teremi, lami kutoka Magese, Kibingei, Rashid. Hiyo mambo itakuwa imeisha, Your Excellency. Then finally, Your Excellency, niko na project huku kwangu ilianzishwa na former governor Lusaka, ikakwama. Mimi mwenyewe nimepambana kupitia kwa mheshimiwa mbunge, 300 hivi itakuwa imemaliza hiyo nyumba, alafu nitaita His Excellency William Samoei Ruto. Bandu befwe mulembe, bandu befwe mulembe, mulacha wa Raila, mulacha wa Raila, mundu uchayanga Ruto wefwe. Mundu uchayanga hustler. Wela jikaliko.
Asante. Our fifth net. Mambo ni sawa, si ndio? Sekuliangala. Naibu wa Rais, sisi tunataka kusema tu asante. Najua niko na wenzangu hapa, wakimaliza, I have aspirants here, tutawapatia tu dakika moja moja, alafu tumalize na mchungaji atutumalizia. Asante sana.
Niko na Mheshimiwa Mwambu Mabonga, mbunge wa kutoka Bumula.
Asante, naibu wa rais. Harambee! UDA! Naibu wa rais, mambo yangu ni machache sana. Wewe unapishana na mtu mwenye ametafuta hii kiti zaidi ya miaka 20. Miaka ya 30 amekuwa akitafuta kura. Na rafiki mzuri ni yule anajua kwako na wewe unajua kwake. Ukiuliza huyo mzee mahali inaitwa Mukhe, atakwambia kumepambauka. Ukimuuliza mahali inaitwa Kimondo penye tumetoka, atakwambia kumepambauka. Wakati wewe unakula vumbi na wananchi wa kawaida, yeye ako kwa hoteli na wazito wa pesa. Na watu wenye wanaajiri rais wa Jamhuri ya Kenya si matajiri peke yao. Kura ni ya maskini, kura ni ya tajiri, kura ni moja. Na naibu wa rais, hawa watu, sisi Kenya hii hatutafuti rais wa kuchunga mali ya matajiri. Tunatafuta rais mwenye ana sera. Tunatafuta rais mwenye ana mipango kwa vijana wetu. Tunatafuta rais mwenye ana mipango kwa wamama wetu. Tunatafuta rais mwenye anajua shida za mtu wa chini. Na huyo mtu si mwingine, ni wewe naibu wa rais William Samoei Ruto. Bandu be Bungoma mulembe. Bali kiteremaka kichawae. Kumwaka kuno ni kwefwe khwesayanga. Mala kwechile kumwaka kumulayi. Kumwaka kuno kwa khukhwokesia siembekho khuli khwalwile nawe ta. Omusakhulu
Omusinde yakhaba nakofule okhamulekha munju ta, anyala kakhuniela omwana we kumusango. Mwawulile? Harambee! Omundu alakendanga khuno niye Dani kama khuloma nende omwami Waluke. Omundu akenda khuno na khasimbo kelanga ali Kwesule. Babandu balolanga enyuni bali Kwesule, babana basinde eluchi. Omundu omusani sewima walola Kwesule oli bubwamikho bucha waena ta. Orekeresia kamaroro nende sera endayi, mwawulile? Nono chitibile chino alindanga oli chikura chora nafoma sisiama sie khuyima ekasi. Bamwele chikasi cha jeshi zaidi ya 200. Nachara mubikele biomunyolo, ali nobirire neumba bwa minister. Enda yewe ng'ene yaba yabalisisieje kweli? Babunge fwesi kwa kauli moja katika Bungoma tumeamua ya kwamba this time hatutaki vyama vya ukabila, tunataka chama cha kitaifa. Mount Kenya iko ndani, Coast iko ndani, North Eastern iko ndani, na Bungoma yote kwa ujumla sisi tuko ndani. Mupigie kura MCA UDA all the way up to Chief Hustler William Samoei Ruto. Limalilisi, limalilisi. Nyinyi, hebu niwaulize wapendwa, kama huyu Raila alikimbia na Mzee Moi, Mzee Moi kwa hiyo miaka akampwaka, akakuja akakimbia na Kibaki, Kibaki asubuhi akamweka kando, akakimbia na Uhuru Kenyatta pamoja na William Ruto. Kitambo jua itoka aseme kupambazuka, mambo yake imeisha. Na sasa kijana paranoti kama huyu kweli, mzee akishika microphone anaanza kulala immediately. Huyo ndio mnawataka kupea kazi? Omundu saa hii omusakhulu kakofule kekhwesa ari mayi, wakhamenya munju kimiaka 20, omwana oyo akhuwa omwana kweli? Benga bakhape William Ruto kura.
Harambee! UDA. Mwama khuwulila babola bali ali omundu alelanganga ali Kwesule. Mumanyile Kwesule oyo? Kwesule mwene oyu nakanja khuba waziri, abele ese ndi mu Form 1 sisoma. Nombakha chigorofa karibu 20 Kimilili. Nokhala kumurwe kwange kuno wafwara Kwesule oyo nakwa kamalalu kamakesi kali nusu anyala khumema tawe. Omwene oyu, huyo Kwesule, mimi nampea heshima, nampatia heshima kwa sababu amekuwa kiongozi zaidi mimi kama bado niko shule. Lakini ukipata daktari ambaye anaweza akatoa kichwa yangu hii, ile akili ambayo niko nayo ya maendeleo, alafu hiyo Kwesule avalishwe, anakuwa mwenda wazimu kwa sababu ya akili mingi ambayo niko nayo, yeye hawezi kubeba. Mimi nataka niambie huyo Kwesule ambaye anaitwa Eugene Wamalwa, is a very handsome man. Naambia yeye watu wa Kimilili na wa Bungoma wote, wa Webuye West wakiwemo, waliondoka kwa Raila Odinga miaka iliyopita ya zamani. Kama yeye bado anaota ndoto kwa Raila Amolo Odinga, amchukue ampeleke kwa nyumba yake. Wacha niwaambie watu wa Bungoma, kama kuna maana ya mtu mkumbafu, ni mtu ambaye alikuwa anaambia watu bali noba wa Raila wamayo na likuma. Khumala kijana kabayo, kamayo na likuma. Wetangula kabayo, likuma lisili mbale khaona tawe. Newe wilayo orucha wo Munyolo. Wo Munyolo ebwene eyo bateremanga nibachichanga Ebunyolo. Bandu bomukhe mulembe. Mulembe swa. Wakati Raila Odinga alisalimiana na Uhuru Kenyatta, gharama ya maisha imepanda, imepanda, haijapanda? Sukari kilo 1 ilikuwa shilingi 80, saa hii imepanda. Na wanapandisha sukari na miwa bei yake inateremka. Hiyo ni halali kweli? So I want to tell you, mtu ya vitendawili, Don't bring confusion in the Republic of Kenya. Kenyans do not want you. Please pack your things and go to Bondo, you become a fisherman. Mtapigia kura William Ruto? Serikali ambayo William Ruto ataiunda haitakuwa serikali yake, itakuwa serikali ya wananchi wa kawaida, watu wa Mghea hapa wakiwemo, mimi pia nikiwemo, na tutaendesha hiyo serikali kwa kuheshimu mwananchi wa kawaida ambaye ndiye ametuweka sisi katika mamlaka. Bandu befwe mulembe. Kirichanga kiche Bunyolo. Kirichanga chingwe chikilie. Kirichanga kiche Bunyolo. Kumutarakwa kwafunekawa, kumutarakwa kwafunekawa. Asante sana. Wacha niite hapa Maria Nato, anataka kiti ya